Jambo la Feitoto na Yanga limeendelea kuchukua sura mpya kila kukicha, na leo hii kuna taarifa mpya ambayo pengine inawezekana ikawa ni sehemu nzuri sana wewe kuifahamu kuhusiana na Feitoto, kwa maana Feisal Salum almaarufu kama Feitoto. Nini ambacho kinaendelea upande wake? Najua kwamba kesi ilikuwa imeamriwa kwa mara ya kwanza, lakini Feitoto akakata kwa maana akakata rufaa kwa maana ya review kuelekea kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kwamba wapitie tena ya review ambayo baadaye ikatupiliwa mbali, ikaonekana kwamba maamuzi ambao waliamua kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ni yale yale ambayo hayawezi kubadilika tena. Sasa kwa upande wa Feisal Salum na timu yake wakakaa chini wakasema tunaendaje tena na mambo yatakuwaje hapo baadaye, lakini walivyokuja kuangalia tabia za kasi, kwa sababu kulikuwa na mpango wa mwanzo kwamba pengine wangechukua hiyo kesi wangepeleka kasi, lakini wakaangalia tabia za kasi pale ambapo kesi inapelekwa, hususan inapopelekwa na kamisheni au shirikisho. Na kumbuka kwamba CAS ni mahakama ya kimichezo, sio mpira tu wa miguu, michezo yote ambayo wewe unaifahamu, iwe basketball, iwe hook, iwe nini, yani netball, kama kuna vitu vyote ambavyo vya mgogoro huwa vinapelekwa kwa CAS. Wengi wanafikiri ni kwa sababu ya mpira wa miguu tu peke yake, hapana. Sasa tabia za CAS mara nyingi mgogoro hiyo, yule ambaye anapeleka hilo shauri CAS, kwa maana ya shirikisho likipeleka CAS, ndicho kitakachoenda kujadiliwa. Hakuwezi kupelekwa majadiliano mengine kwamba nilifanyiwa hivi, nilifanyiwa hivi, kutokea hivi. Hiyo kwa kasi inakuwa ngumu. Siku zote huwa wanapitia yale ambayo wamepita kwenye shirikisho. Kwa hiyo shirikisho kikwambia bwana, hapa hujatenda haki, ukienda kule wataanzia pale kwenye haki ambayo wanaizungumzia wao kwa vifungu ambavyo vimebainishwa pale, nao watakwambia hivyo hivyo. Kwa hivyo kwa upande wa Feisal nao wadai kwamba inavyosemekana kutoka katika chanzo ambacho kiko karibu sana na kina Feisal, wanasema kwamba walikaa kama timu pamoja na wanasheria wake. Kumbuka kuna wanasheria ambao waliongezeka kama Fatma Karume, lakini pia aliongezeka mwanaharakati wa michezo ambaye alishai kumsaidia Msuva katika mambo yake, naye akaingia kusaidia huo mchakato. Lakini mazungumzo ni mengi yalizungumzwa, namna gani wataiendea, namna gani wafanye na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwisho siku ni kwamba mara baada ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kutoka TFF iliposema maamuzi yetu hatujabadilisha, wakaona tukienda CAS tutakuwa tunatumia nguvu bure, kwa sababu CAS watakuja kurudia kile kile ambacho TFF walikisema, kwa maana ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Kwa hiyo wakasema ni namna gani ambavyo tunaweza tukaenda ni kurudi kwenye himaya ya kanuni ambazo ni TFF, watuambie itakuwaje na ombi letu likae hivyo. Lakini kama haitoshi, walivyofika pia kuna baadhi ambao wamewashauri kwamba TFF haiwezi kuwasaidia chochote, cha kufanya nyie ni kwenda kuongea vizuri na Yanga. Pamoja na kwamba wamepeleka kikanuni TFF, TFF wataomba Yanga waweze kuonana nao wazungumzie swala hili. Kwa hiyo sasa wanafikiri kwamba Yanga wakikataa kwamba hatumuuzi mchezaji au hatuwezi kukubaliana na kile ambacho mchezaji anakiomba, maanake hatua ilipofikia ni hatua ya kuomba, sio hatua tena ya kutumia nguvu, kutumia sheria au kanuni au kile ambacho kiliandikwa kwenye mkataba. Hapana. Sababu imefikia hatua kwamba Feisal Salum ni kwenda kuomba TFF waweze kuvunja mkataba ambao ni lazima pia Yanga wakae meza moja na timu ya Feisal, wapitie mkataba unasemaje, nao wajiridhishe ni kitu gani ambacho wanataka kukifanya. Lakini za ndani ambazo zinazungumzwa ni kwamba Feisal Salum alisafiri kuelekea mpaka Maka kwa ajili ya kufanya hija, ambayo picha wengine tumeziona katika namna tofauti, lakini kikubwa ni kwamba inavyosemekana nyuma yake kuna bosi ndani ya Yanga akamwambia kijana, nenda kasali kwanza, yani apunguze stress. Lengo kubwa ni kuondoa ile hali Ya makasiriko ambayo yako ndani ya Faisal. Kwa hiyo Faisal kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu na hiyo Maka ni sehemu muhimu sana ambapo kila mmoja anawishi kwenda, hasa kwa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ilivyotokea chance hiyo, na yupo bosi ambaye amesema nenda kapumzike huko kwa muda fulani, nenda kahiji na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo alivyoenda kule kwa ajili ya kupunguza stress, kwa sababu kule kwenye swala la kiimani kuna baadhi ya vitu ambavyo vitakukaa vizuri. Kwa hivyo alivyoenda huko, lakini bado ni nguvu ya mabosi ndani ya Yanga ndio ambao wametoa hiyo pesa ya kumpeleka Faisal huko, ingawaje inawezekana kwa namna moja ama nyingine imemzunguka Faisal, hajajua moja kwa moja imetoka wapi, lakini wale ambao watu wa karibu sana na Faisal Salum anasema hiyo pesa imezunguka kutoka humo humo ndani kwa maana ya Yanga, lakini lengo kubwa ni kwamba Yanga wanamhitaji Faisal arudi kwenye kikosi cha timu ya Yanga, na namna pekee ni kumpeleka Maka, akili yake jirudi kihekima, kibusara, kiimani, ili wakija kuonana naye basi awe katika hali ambayo iko sawa sawa. Na mpango mkubwa ni Jumatatu ili viongozi wanataka kuonana naye, lakini nani ambaye anataka kuonana naye? Inavyosemekana Ghalibu ndiye ambaye Faisal Salum ili aweze kwenda kuonana naye. Lakini pia kwa upande wa injinia ambaye ni rais wa Yanga, inasemekana naye ana nguvu yake ya kumrejesha kijana huyu ndani ya Jangwani. Jitihada hizo tumeziona kwa mara nyingi na maneno mengi yameendelea kuzungumzwa kwamba kuna kipindi ambacho mara baada ya kutoka Uarabuni huko Dubai, Ghalibu pia alimuhitaji, lakini Faisal hakuweza kuonyesha ushirikiano kwa maana ya simu yake kama ameweka block na vitu vingine kama hivyo. Lakini inavyosemekana Engineer Hersi Said wakati yeye akiwa yuko kuhiji alijaribu kumpigia wakaongea, lakini mawasiliano hayakuwa mazuri sana, kwa hiyo hakukuwa na mwendelezo mzuri wa maongezi. Lakini mpaka dakika hii tunavyozungumza ni kwamba mambo ya Faisal Salum, pengine Faisal mwenyewe ameona kwamba sasa njia imeshakuwa ngumu, namna gani ya kufanya, pengine ni kujishusha na kuanza kuona nini ambacho kinafanyika. Lakini kwa wale ambao wako karibu pia na Faisal, anasema msimamo wa Faisal umesimama vile vile, lakini kwenda kumsikiliza imekuwa ni sehemu ambayo inamlazimu lazima akamsikiliza, kwa sababu bado mkataba unaonyesha Faisal anatakiwa kuwepo Yanga. Lakini viongozi wa Yanga, utakuwa unakumbuka barua ambao waliandika kwamba Faisal anatakiwa kwenda kambini kwa Yanga, lakini kabla hajaenda kwenye kambi au hajafanya chochote, lazima akutane na mabosi ambao inasemekana kwamba wako tayari kumpa mpunga mrefu ambao anauhitaji Faisal Salum. Kwa chochote kile ambacho atakihitaji watakiweka mezani, lakini kama atashindwa kukubaliana na uongozi wa Yanga na kujiunga na timu hiyo, basi wao watatangaza kiasi cha pesa ambacho timu ambayo inamhitaji basi iweke mezani na waweze kumchukua. Sasa inawezekana ikawa ni kikwazo, kwa sababu pengine Yanga wanaweza kaweka kiasi kikubwa ambacho timu nyingine inaweza kasurvive jinsi ya kumpata Faisal Salum. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mipango inaendelea kuhakikisha kwamba hili swala linamalizika kwenye utaratibu ambao unatakiwa. Tumeona maandiko tofauti, watu wakiandika haya na yale, lakini andiko ambalo linatoka kwenye chanzo cha karibu kabisa kwenye mahusiano kati ya Faisal anasema kwamba Faisal hatua aliyofikia kuna moja ya kuamua ambalo amebakia nalo, ambalo huwa hata marafiki zake huwa wanawauliza, mnasemaje, nifanyeje kwenye hili, mnanishaurije? Maana yake mtu ambaye amefikia hatua hiyo, mtu ambaye alisema sitaki kusikia, lakini baadaye akisema mnasemaje, mnanishaurije, nifanyeje, basi ujue nusu ya kukubali imekuwa kubwa kurudi ndani ya Jangwani. Kwa hiyo Faisal Salum sio muda mrefu inawezekana tukamuona kwenye viunga vya Jangwani akirudi tena kutumikia kikosi cha wanajangwani kwa maana ya Yanga. Na hii ni jitihada za viongozi wa Yanga ambao wametumia njia za kipekee kabisa kuhakikisha kwamba kijana anaanza kuwa mwepesi, kumpeleka kwenye kuhiji na vitu vingine kama hivyo ni sehemu ya kumtengeneza mtu kiimani na kumtengeneza kuhakikisha kwamba pia atakapoenda kwenye majadiliano basi Yale yote ambayo yalikuwa yanamsibu Feisal hayamkandamizi, hayamfanyi kuwa na kiburi, hayamfanyi kuwa na ile misimamo ambayo alikuwa nao mwanzo, lakini mwisho siku anakuwa na maamuzi yaliyo sahihi. Lakini kwa hiyo mpaka dakika hii tunavyozungumza, kutoka kwenye chanzo kama ambavyo nimesema za ndani kabisa, Feisal kuna funguo ambao alikuwa ameikaza sana, kuna kamba ambayo alikuwa ameikaza sana, unaweza ukasema hivyo, basi imelegea kwa namna moja ama nyingine, na wakati wote inawezekana tukasikia makubaliano rasmi ya Yanga kuongeza mkataba mwingine wa mwaka mmoja kwa Feisal na kupewa milioni 16, kama sio milioni 17 ya mshahara wake ambao atakuwa anaitumikia klabu ya Yanga. Hayo ndo ambayo pengine kama ulikufahamu nitaka nikuibie. Stories zinaendelea kuhusiana na Feisal Salum, tutaendelea kukupa hizo za ndani ndani. Sasa zinamzungumzia Feisal Salum kwamba muda wowote inawezekana akatua ndani ya Jangwani. Akitoka huko alikotoka, akitua Jumatatu kuna kikao na mkutano mkubwa dhidi ya mwekezaji wa Yanga, kwa maana ya mfadhili na mwekezaji ndani ya Yanga na mdhamini wa Yanga, GHALIB, ambaye atakutana naye. Hizo ni za ndani ndani. Chanzo cha habari ambacho ni cha kuaminika pia kimezungumza kwa kiasi fulani kikisema kwamba hilo swala linapikwa kwa hali ya juu kabisa kuhakikisha Feisal anarudi kuitumikia Yanga. Na kutokana na michezo ambayo imepita wameona pengo la Feisal kwamba Feisal anahitajika arudi kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika ni kuhakikisha kwamba Feisal anarudi kwenye kikosi cha wanajangwani na anaenda kuisaidia timu hiyo kwenye masuala mazima, kwa sababu wengi wameanza kusema kwamba pengine kuna vitu fulani vinaweza kukosekana hata kuchukua ubingwa kutokana na performance za baadhi ya wachezaji kuonekana zikishuka, hasa Aziz Ki katika mchezo dhidi ya Real Bamako. Kwa hiyo wengi wanasema tunamtaka Feisal arudi. Kwa hiyo mchakato wa kumrudisha Feisal na mipango mingi inaendelea kwa wakati wote, tunaweza kushuhudia saini ikishuka tena ya mkataba mwingine na mambo mengine yanaongezeka, kijana anarudi pale Jangwani kukipiga. Lakini mwisho siku ni hayo ambayo nataka nikwambie kwamba bwana, kama utakuwa unasikia taarifa zingine basi za ndani ndani ndio hizi hapa. Jina langu naitwa Lugano Israel, basi subscribe na tembelea pia Value Sports ili uendelee kufahamu story nyingi za kimichezo. Ukisubscribe lakini pia usisahau kugonga kile kikengele kwa wa kwanza kufahamu zile habari ambazo zinakuwa zinachomoza kila wakati. Asante, chao.